Aha. Wote. Oh, sitaki wa zamani na penzi jipya leo naleka wazi mtandaoni bila ya filter, so wako kimbwendu kiposti anatutisha, nywele mbaya kijola kinanuka shisha, utamweza wapi mwenzako amenona, sowe wa barakoa mgonjwa wako ukijifanya obei wangu wa Oysterbay, atakagi ugaigai anapiga donei, anachofanya kosei, geti kali atembei, ananukia malashi kama muwindo mfesi, unajua chafu haipotei, no solo way, nikipita naye na vimba naye kila day, si bado tupo hapa hapa, hatutoi hamtung'oi hapa hapa. Oh, si bado tupo hapa hapa, hatutoi hamtung'oi hapa hapa. Oh, abelela abeleli, nampenda mtoto wa Kongo yule Chila Mwina, kanichanganya akili mwenzako sina mwaya. Ah, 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 ah. Oh, nangoja geuke nione sura yake alivyo mzuri sana. Oh, nangoja geuke nione sura yake alivyo mzuri sana. Mimi naye na tunaendana, mimi na wewe nana tunaendana. Nasema piga makofi njoo, twende tena njoo, katikati njoo, basi tena njoo, we piga makofi njoo, twende tena njoo, katikati njoo, twende tena njoo. Haya, hili goma likipigwa unanitia simu bwana, hili goma likipigwa unanitia simu bwana, hili goma likipigwa unanitia simu bwana, hili goma likipigwa unanitia simu. Ehe, uhuye, ah, huyo huyo, yeah. Wote piga makofi njoo, we piga makofi njoo, twende tena njoo, katikati njoo, huyo. We leo namweka wazi kila mtu amjue, neka banko kali yako mkipita mumone, Ashura wangu maliko saba kumchiti kipengele, nenda zako sana mula posta na kupa pole, sipige simu mida mechi usiku kelele, tayari shafunga paka chumba nisegele, napompendaga bebi wangu wengine wa mchongo watakuita bebi ukiwa nazo wakanunue urembo. Wa mchongo umebuma, kwa Toma umechina, siku hizi matawi ya juu sitakiwa kina Amina, sije sabini na ex na mbwa kichina, na ndani niliyekatoi kumbe meno walina, aliniona kwenye video huyo, niliposti picha na piga show, ona sema wa mchongo umebuma, kwa Toma umechina, kwa mchongo umebuma, kwa Toma nauliza nani nani kaushinda shetani, wengine akili zao wanasingizia shetani, wanakula kwao wanasingizia shetani, kama mipombe ukilewa mwenyewe sio shetani, ukizini ukichiti mwenyewe sio shetani, eti yo jana nilifumaniwa sio mimi shetani.
Pamoja na Crown Yo wako humu ndani. Niaje?
Kama kawaida.
Safi, tuko
Tuko salama?
Kupoa.
salama
Tuko vizuri?
Yeah.
kabisa.
Mnajisikiaje by the way?
Ah, tuko happy kabisa. Yeah.
Crown ulikuwepo hapa.
Hata mimi mwenyewe nimeongezeka vitu vingi, viewers TikTok huko kote, ni akaunti zangu zimekuwa kubwa, ni naona kuna mwongozo mzuri mbeleni unakuja.
Yeah. Wote mnazungumzia kuhusiana na social media, yani hapo kila mtu anasema TikTok imekuwa, mwingine Instagram. Toma.
Mimi mwenyewe social media ni kitu muhimu sana kwangu mimi. Kutokana na msanii, biashara, sasa hivi biashara nyingi inalengwa kwenye mitandao. Na tunaona, sio kama naongea, tunajionea wenyewe kwa watu wengi walotuzidi mbele na sisi tuko chini tunaona kona, sisi tunaamini ni hivyo hivyo.
Toma ni mtu ambaye nimekuwa nikikufuatilia na moves zako. Nataka leo uniambie kitu kimoja na uiweke sawa hii. Kwanza, una urafiki wa karibu wote na MCzo?
Msizo.
Yeah.
Msizo rafiki yangu.
Ni rafiki yako, eh? Nilikuwa ni mtu ambaye nikimfuatilia pia MCzo mara ya kwanza wakati anafanya singeli bakora, kipindi kile anakimbiza nini, akaja akaswitch katikati hapa akawa anapiga iladha ambayo mnapiga watu kama nyie.
Yeah.
Nikimsikiliza MCzo kuna namna fulani, kuna toni fulani, midondoko fulani, kuna staili fulani, namsikia Mnyamwezi Toma pia humu ndani. Ulishakuambia kitu kama hiki?
So ni watu wengi nazipata comment hizo kwa watu wengi sana, na yeye mwenyewe pia anajua.
Alafu mimi naye tunafanana sauti.
Yeah.
So melody tunafanana sauti.
Yeah.
Mwenyewe anakijua hicho kama mimi nina melody, MCizo yeye melody hana.
Yeah.
Ila tunafanana sauti.
Yeah.
Ila yeye ndio hivyo kashajitekea mashabiki zake.
Yeah.
Basi ndio hivyo.
Hii tafsiri yake nini? Inawezekana urafiki wenu ulimpa nafasi zaidi ya kusikiliza melodi zako na kuamua kuzitumia.
Maana urafiki wetu tulikaa kama miezi mitatu, tulikuwa tunakaa sehemu moja.
Yeah.
Tulikuwa tunakaa nyumba moja miezi kama mitatu sijui minne. Tulipokuja kuachana ni sasa hivi tunakutana lakini sio sana, ni mara moja tu. One time tukikutana hapa kwenye show tumesalimiana. Ule ujamaa mwanzo umepungua kusema ukweli.
Ni sawa kusema kwamba MCizo amechukua melodi za Toma akaondoka nazo akakimbia nazo mjini.
Kwa hapa nikisema hapa sasa nikaonekana tafuta kiki bure, wapo mjini au sasa hivi.
Yeah.
Waweza kuonekana da dogo na yule naye sasa hivi anatafuta kiki kwa fujo.
Yeah.
Kwa mimi nafurahi nikisikia kama hivyo kutokana na muziki wangu umetanuka.
Yeah.
Nikisikia mtu kama yule naye anafuata kama hivyo umezungumzia ni kitu chake na changu kinafanana.
Yeah.
Mimi kwangu mimi nafarijika, naona ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Sasa sijajua yeye mwenzangu upande wake ananichukuliaje, lakini mimi namchukulia ndugu yangu, ni bro kanipita kutokana.
Yeah.
Ipo hivyo.
Unyama.
Ukipita kwenye mziki, wasanii wengi wa muziki wa singeli ukiacha dogo, sasa hivi kuna MC wingi sana. Toma hakuwaza kuanza na neno MC ndio ifuate jina lake.
Hapana, muziki wangu mimi imenibidi niitwe Dogo Toma kutokana nimeuanza nikiwa mdogo, tangu nasoma nimeanza kuimba singeli, nimeanza kuimba kwenye vigodoro. Kutokana jina nimelipata kutokana na umri wangu. Na umri wangu ulivyo ndo jina hilo nimelipata.
Is it necessary wasanii wengi sasa wa muziki wa singeli wamekuwa na MC ama dogo? Kwa sababu naamini ukikua kama Janjaro sasa hivi haitumii dogo, ameiweka pembeni anajiita Janjaro.
Ndio.
Aslay the same, ameiweka pembeni hivyo. Auhisi kama hakuna ulazima tena wasanii hata kama wanachipukia kwenye game kuwa na majina yanaanzia na dogo kwenye muziki, ili hata baadaye sije kaja kuwasumbua kwenye kubadilisha?
Hiyo inawezekana kutokana hata mwenyewe mabadiliko ya kubadilisha jina, na ndio maana hata akaunti zangu ni Tomax. Ni sio dogo.
Yeah.
Uongozi ulikaa hicho kitu pia walichokifikiria nao walikifikiria. Muziki unaenda na umri pia unaenda, ukabaki dogo kila siku.
Yeah.
Yani kwa ni hivyo, hata akaunti zangu zimebadilika kama 2-3 hivi.
Okay.
Crown, yeah. Crown nilikuwa na mwanangu Toma, nilikuwa nafuatilia sana kazi zako. Nimegundua kitu kimoja. Kuna namna mikojo yako wewe ulifululiza kuitoa kwenye tarehe 15, zikichelewa sana inakuwa ni 16 na 17. Kuna siri gani katika kutoa kazi katikati ya mwezi mzee wangu kwa upande wako ilikuwaje?
Tuliona nyimbo studio nyingi kwanza zimejaa.
Yeah.
Alafu chengine pia msanii mpaka uitwe msanii ni nyimbo.
Yeah.
Maana nyimbo ndo zinakupa show, zinakupa interview, ni nyimbo zako na zinazokufanya ujulikane.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tumefikia tukaona msanii kama msanii inabidi uwepo na nyimbo.
Yeah.
Alafu nilikuwa na delay sana kuachia nyimbo.
Yeah.
Nilikuwa na kaba, unaweza kukaa mwezi mzima ukapita miwili.
Yeah.
Kwa hiyo nikakaa na uongozi, nikabidi niwaambie kila tarehe 15 inabidi tuachie nyimbo.
Yeah. Yeah.
Ila tarehe 15 hizi zimepita kutokana tuna mpango wa kuachia nini EP.
Oh.
Na mpango wa kuachia EP. Kwa hiyo nimetulia na kaa studio kuandaa muziki.
Yeah.
Na muziki kama unavyouona sasa hivi umebadilika, lazima utulize sana akili kwa kila sekta.
Yeah. Hakika. Yeah. Naona pia unafanya kazi kwa ukaribu sana na producer kama Mzee Vibes pale, na kuona upo karibu sana mtu kama Dogo Elisha, mtu ambaye mnafanya kazi kwa staili hiyo. Bana, hebu tuhadithie ukaribu wako na Dogo Elisha, lakini pia na mtu producer kama Mzee Vibes.
Elisha ni rafiki yangu sana, ni mwanangu sana, nikizungumzia ni Elisha ni mwanangu sana, haiwezi kapita mwezi bila yeye kuonana.
Yeah. Yeah, yeah.
Anaweza akaja home akaishi, nikaenda kwake nikaishi.
Yeah.
Na Mzee ni home, ni studio ya home. Ni nyumbani, yani alipo Mzee ni nyumbani.
Yeah, yeah. Oh.
Na ndo ninapofanya muziki wangu na ngoma zangu zote ninazopika hapo.
Yeah.
Yani Mzee ni mtu wa karibu sana, ninamaanisha nikiamka asubuhi huyu hapa.
Okay. Yeah. Hakika. Crown.